Alidhani ni mzaa lakini baadaye ukazaa usaa. James Shisia Wanda atajutia kosa la kumkata mwanawe wa miaka 6 sikio, kuteka damu yake kwenye beseni na baadaye kumlazimisha ainywe, kitendo ambacho mwanawe alikaidi.
Imeangaliwa, imemaliziwa.
Kisa hiki kilijiri tarehe 29 mwezi Juni mwaka huu mtaani Mathare hapa Nairobi.
The court also finds that
Na hii leo alipofikishwa mahakamani, hakimu mkuu mwandamizi Lucy Mbugua akampa adhabu ya kifungo cha miaka 4 gerezani kwa kosa la kumdhulumu mwanawe.
This is the charge that had been reduced from attempted murder.
Kabla ya hukumu kutolewa, James ambaye ni mraibu wa pombe alijitetea kusema kuwa alikuwa akimwadhibu mwanawe kwa mazoea yake ya wizi na utovu wa nidhamu. Hata hivyo, mamake mtoto alitoweka baada ya tukio hilo na hadi sasa hajulikani aliko, huku mtoto akipewa hifadhi kwenye makao ya watoto hapa Nairobi. Tom Wanjala, Citizen Nipashe, Nairobi.